Hapa ni Old Town Mombasa, eneo la kihistoria ya mambo kale, kivutio kikubwa kwa watalii. Miongoni mwa vivutio vikubwa ni ngome hii ya Fort Jesus, majumba ya kale, bandari ya zamani, kituo cha polisi cha kwanza Afrika Mashariki, shirika la posta, kando na mengine mengi ambayo yametambuliwa na kuhifadhiwa na shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira, elimu na sayansi, UNESCO. Waishio hapa pamoja na waelekezi wa utalii wanasema siku za awali watalii walikuwa wakimiminika eneo hili, lakini sasa hali ni tofauti. Mohamed Mau amekuwa mwelekezi wa watalii katika eneo hili kwa zaidi ya miaka 30. Anasema hali imebadilika sana.
Sasa hii tunavyozungumza, Tanzania inapata wageni wengi kushinda hapa kwetu Kenya, sababu kila kitu chiko cheaper, very cheap, na hakuna mtu ambaye hapendi cheap. Hata kama ni mzungu, yeye amekuja na pesa yake kutaka kuenjoy, lazima atakachokichukua hapa, akipata cheap ndo anapata nafasi ya kuwaelezea wenzake waje Kenya kutembelea, sababu Kenya ni mzuri, tuko na wanyama, tuko na mabichi, tuko na mahoteli mazuri, lakini sasa kuna vitu, baadhi ya vitu viko very expensive. Hiyo inachangia pia kukosa wageni kwetu.
Kuhifadhi sura ya kale ya Old Town, serikali ilipiga marufuku ujenzi wa majumba ya kisasa yaliyokuwa yameanza kujengwa kwa kasi. Aziz Kadir Boy ni mfanyabiashara anayeuza vyombo vya kale. Yeye amefanyia biashara yake hapa kwa zaidi ya miongo 3. Alirithi duka hili kutoka kwa wazazi wake waliohamia Kenya kabla ya kupata uhuru. Awali duka hili lilitumika kama hifadhi ya bidhaa za bandari ya zamani. Anasema licha ya kuhitaji ukarabati, ameshindwa kufanya hivyo kutokana na masharti makali yanayotekelezwa na Wizara ya Utalii na pia serikali.
I'm been here for last
Nimekuwa hapa kwa zaidi ya miaka 30. Ni miaka ya 90 ambapo kulikuwa na mpango wa kurekebisha hizi nyumba, lakini haukutekelezwa. Ni kwa sasa tu watu wenyewe wanajifanyia binafsi chini ya masharti makali, na hatujakuwa na usaidizi kutoka kokote.
Takwimu za karibuni kutoka Wizara ya Utalii zinaonyesha kuwa mwaka 2019 Old Town ilipokea takriban watalii 12,000 ikilinganishwa na idadi ya 14,000 mwaka 2018. Hesabu hizi zikinakiliwa wakati dunia ilipokuwa inapambana na COVID-19. Ingawaje idadi kubwa ya watalii ilikuwa ikiripotiwa miaka ya nyuma, ambapo zaidi ya watalii 200,000 walikuwa wakizuru Old Town. Dunia inapoadhimisha wiki ya utalii duniani, wadau wa Old Town wanatoa himizo la kuangaliwa upya kwa kusudi la kuimarisha hadhi ya eneo hili.
Hakuna anayetaka kwenda pahali ambapo hapana usalama. Kuna masala ya mazingara na mazingira. Tunasema kwamba hakuna mtalii au hakuna mtu anataka kutembea pahali ambapo si pasafi. Unaona? Kwa hivyo usalama, usafi, wageni watalii wanataka kitu tunaita safari experience. Anataka kujumuika na kuchanganyika kama inavyofanyika Zanzibar na wanati wenyeji wenyewe katika zile hali zao za kimaisha.
Kwa miaka mingi Kenya imenufaika kutokana na utalii wa turathi ya mambo kale na utamaduni wa Old Town. Japo wakaazi na wadau wanaishtumu serikali kukosa sera maalum ya kuhifadhi eneo hili ambalo ni kivutio kikubwa kwa utalii. Salma Mohamed, VOA Mombasa.